Ya hadhiruna alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ama leo moja katika nukta tatu muhimu ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuambia na kutuelekeza leo sisi tuzitumilie katika ukumbusho letu ama dhikra yetu. Wa an Abi Qatada radhiallahu anhu qal, kutokamana na Abi Qatada tuambia maneno, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume rehma na amani zake Allah subhana zimfikie juu yake. Katika nukta muhimu ama tatu, tushikamane na tuelezane. Anatuambia kiongozi wa umma ambaye ni daktari mzuri, ni specialist wa specialist katika dunia, atuambia Abul Qasim Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam, asema katika kilma kizuri, la yamassanna ahadukum dhakarahu wa huwa yabul, asishike mmoja wenu sehemu yake ya siri, manake utupu wake, ilhali anakidhi haja ndogo, asishike kwa mkono wa kulia. Ayuha almustami'una alkaram, ikiwa kuna ulazima wa kushika basi utumikane mkono wa kushoto na usitumikane mkono wa kulia. Suala hili Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Lakini nukta ya pili katika tatu ambazo tumezitaja, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala yamassaha minal khalai biyaminihi, na asipanguse mmoja wenu, manake kana kwamba mtu amefanya kukidhi haja kubwa au ndogo, ile manake asistanji kwa kutumia mkono wa kulia, asifanye hivyo. Na sisi ni Waislamu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, tuna sisi kiigizo kilichochema ambacho ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ametupenda sana Mtume, na Mtume ni specialist katika afya zetu. Basi hapa Mtume anatusisitiza nukta ya tatu kwamba tusipanguse, tusistanji mahara petu ambako sisi tumekidhia haja zetu kwa kutumia mkono wa kulia, kwa kutumia mkono wa kulia. Ikisha nukta ya tatu, kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akatuelekeza nukta nyingine, akasema wala yanafas fil inai, wala yanafas fil inai, na asipumulie mmoja wenu katika chombo ambacho anachonywea kinywaji chake, aidha juice, chai, hakadha katika jamii ya vinywaji, aidha maji, asitoe zile pumzi kwa kupumulia ndani ya kile chombo. Na baadhi ya watumizi na katika jamii ya Kiislamu yuko mwingine anakunywa na unasikia ile anapumua kupumulia katika chombo chake ile kwa mahemu ya kupumulia mle. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kwa usalama wa afya zetu. Naomba niwakumbushe na nikumbushe nafsi ya kwangu, Mtume ni daktari sallallahu alaihi wasallam, Mtume ni specialist wa afya zetu. Jali afya yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anatuambia yeye ni msimamizi mzuri. Afya kuipata ni rahisi, lakini afya ikishatoweka kuirejesha itatugharimu kwa mapesa mengi, itatugharimu kwa kutumia muda mrefu. Hem, tumshike Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzingatia mafundisho mengi ambayo ametupa ili kulinda afya zetu. Wallahi, kwa kufika hapa tunaomba tuzingatie nukta tatu muhimu. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukaribishe sana katika channel yetu ya Maalim Kaisi TV. Ingia YouTube, andika hivyo, tukuombe usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Insha Allah taala. Ashkurka wa ashkurkum, wama alaina ila balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.